Mwezi wa Ramadhani ni ashrafu shuhur, ni mwezi bora zaidi na mtukufu sana kuliko miezi mingine. Ni shahrun, mwezi, yuftahu fihi abwabu samaa, ndani yake hufunguliwa milango ya mbingu, wa abwabu ljinan, vile vile milango ya pepo, wa abwabu rahma, na vile vile hufunguliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya rahma, milango ya huruma, usamehevu. Wa fi hadha ash-shahr, na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lailatun, usiku mmoja, lailatun, usiku mmoja, takunu ibadatullahi fiha khairan, kuabudiwa kwa Mungu katika usiku huo laila mmoja, khairan, ni bora zaidi, min ibadatihi fi alfi shahrin, kuliko ibada nyingine zinazofanywa katika miezi 1000. Laila, usiku mmoja, usiku huo upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fantabih fihi linafsik, kuwa makini sana, muangalifu sana, fihi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, linafsika, kuhusiana na kutengeneza nafsi yako. Usibweteke, acha uvivu, pambana, jaribu, linafsika, kwa ajili ya kuitengeneza nafsi yako, kwa ajili ya kusahihisha makosa yako, kwa ajili ya kurekebisha tabia zako. Watabassar ay taamal, kuwa makini. Tabassar, kwa nini Mungu ameweka mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna laila, kausiku kamoja, ni 19, Allahu a'lam, ni 21, Allahu a'lam, ni 23, Allahu a'lam. Laila, kausiku kamoja, ni 25, Allahu a'lam, ni 27, Allahu a'lam, ni 29, Allahu a'lam. Laila, kausiku kamoja. Tabassar, zingatia kwa nini Mungu ameweka kausiku kamoja, khairun min alfi shahrin, kausiku hako kamoja ni bora kuliko miezi 1000 au miaka 80 na zaidi. Tabassar, fikiria ndugu yangu. Tabassar, kuna faida gani? Kwa nini Lailatul Qadr? Tabassar, usighafilike ukapitwa na Lailatul Qadr. Tabassar, usione kuangalia musalsal series Ottoman ni bora kuliko kufanya ibada katika Lailatul Qadr. Taamal, usifadhilishe mambo ya michezo michezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaacha kusoma Qur'an. Tabassar, ukaacha kumswalia Mtume. Tabassar, ukaacha kukesha.
Katika kinachonakiliwa kwa ashrafu khalqillah, mwanadamu aliyokamilika, hakuna bora kuliko yeye, Muhammad ibn Abdillah. Huyu Muhammad mtoto wa Abdullah, ilikuwa katika kumi la mwisho lote. Historia inaeleza kana yashuddu mizara, alikuwa akifunga kikoi chake vizuri. Wayuqidhu ahla, hakuwa anaruhusu watoto wake walale. Yuqidhu ahla, hakuwa anaruhusu wake zake walale. Yuqidhu ahla, hakuwa anaruhusu marafiki na ahbabuhu, vipenzi vyake wale anaowapenda, akawaacha hivi hivi bila kueleza faida ya Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Taamal, tumia fursa ndugu yangu. Taamal, usio na uhakika wa kuja Ramadhani nyingine. Taamal, Ramadhani hii ikiisha, kamwe usijipe matumaini kwamba utafika Ramadhani ijayo. Taamal, hili liweke kichwani. Taamal, lizingatie, kuishi ni bahati. Ramadhani hii ikiisha, kamwe usijipe matumaini kwamba utafika Ramadhani ijayo. Ndani ya usiku wa Lailatul Qadr yufraqu kullu amrin hakim, hupambanuliwa na kuwekwa wazi kila jambo muhimu. Ukitizama tafsiri za Qur'ani, vile vinavyopambanuliwa wa yuqda na kuamulika fi lailatin mubaraka, katika usiku wa Lailatul Qadr, vinathibitishwa fi lawhil mahfudh, katika lawhul mahfudh. Vikishathibitishwa fi lawhil mahfudh, vinapelekwa ila alkatabati, kwa wale malaika wanaoandika. Kullu amrin hakimin, pakatajwa ay al-ajalu wal arzaq, vifo vyenu vinakadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr, wal arzaqu, dona lenu, miogo yenu, kujenga nyumba, kununua magari, kupata watoto, fi lailatin mubaraka, yote yanaamuliwa na kupitishwa fi lailatil qadr, katika usiku wa Lailatul Qadr. Minal ajali, vifo vyenu, wal arzaqi, na riziki zenu. Tabassar.